Kisha salama katika siku yetu ya leo. Lakini pili, nakishukuru chama changu cha Mapinduzi pamoja na jumuiya yake, jumuiya zake hususan jumuiya ya Umoja wa Vijana kwa malezi mazuri walionipa na wanaendelea kunipa. Lakini kwa dhati ya moyo wangu nimshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniteua kupitia kikao chake cha kamati kuu kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana na baadaye kuthibitishwa na kikao cha halmashauri kuu ya CCM Taifa kilichoketi tarehe 23 Agosti 2025 jijini Dodoma. Kwangu mimi kama kijana, hili ni deni kubwa, na napenda niwaahidi kupitia hadhara hii nitailipa fadhila na imani nitailinda usiku na mchana. Nitaendelea kuwa mtii kwa utii usiogawanyika kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi pamoja na viongozi wote wa ngazi zote katika chama chetu. Kipekee napenda kumshukuru mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana Taifa, ndugu yetu, kaka yetu, kiongozi wetu, mporipori mwenzetu, ndugu Mohamed Ali Kawaida, kwa kuendelea kuwa na imani na vijana, ikiwa ni pamoja na kutulea, kutusemea, kutunenea na kukutetea. Ninachokuahidi ndugu mwenyekiti ni kuendeleza yale yote mazuri yaliyoanzishwa na kukusudiwa kufanyika chini ya uongozi wako, pamoja na kuendelea kusimamia vyema kanuni yetu ya Umoja wa Vijana na katiba ya CCM na miongozo mbalimbali iliyopo. Lakini ndugu zangu, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru mtangulizi wangu na kumpongeza ndugu Jokate Urban Mwegelo kwa utumishi wake mzuri wa ndani wa chama na jumuiya, malezi yake bora, umakini wake wenye weledi na mipango mizuri ambayo imechochea uimara wa jumuiya na kuwaleta vijana pamoja. Lakini kiongozi huyu ameshiriki kwa asilimia nyingi, ashirikiana na viongozi ambao nimewakuta hapa katika kufanya maandalizi mazuri ya uzinduzi huu wa Kijani Ilani Chatbot. Nizidi kumtakia kila laheri na Mwenyezi Mungu amtangulie katika majukumu yake mapya atakayopangiwa. Ndugu viongozi, mimi rasmi niliingia Umoja wa Vijana 2016 nikiwa chuo kikuu, na kadi yangu alimkabidhi Katibu Mkuu mstaafu Jokate Urban Mwegelo Chuo Kikuu cha Dodoma tawi la COID, akiwa katibu wa hamasa na chipukizi UVCCM Taifa. Kwa hiyo kufika hapa ana mchango mkubwa katika maisha yangu, naomba tumpigie makofi. Pamoja na hayo, napenda kuwapongeza wateule wote ndani ya chama tukiongozwa na Balozi Dr. Asha Rose Migiro, katibu mkuu wa CCM, kaka yangu Kenani Laban kiongozi, katibu wa NEC itikadi, uenezi na mafunzo, pamoja na ndugu Joshua Mirumbe ambaye sasa hivi ni katibu wa NEC uchumi na fedha. Ndugu viongozi, tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuzindua Kijani Ilani Chatbot ambao ni mfumo wa kisasa wa akili mnemba, kitaalamu wanasema artificial intelligence, uliotengenezwa kwa ajili ya kurahisisha taarifa za upatikanaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 25-30 kwa jamii na hususan vijana wa Kitanzania. Mfumo huu utawezesha mawasiliano ya moja kwa moja ambapo mtumiaji ataweza kuuliza maswali na kupokea majibu kwa haraka na kwa njia rahisi, pamoja na kujifunza kuhusiana na uchambuzi wa ilani ya CCM. Katika kuzindua mfumo huu tumelenga mambo yafuatayo: Moja, kutoa taarifa za haraka, sahihi na za kidijitali kuhusu ilani ya CCM, miradi ya maendeleo na namna jamii inavyonufaika hususan vijana. Pili, kuwezesha vijana kuuliza maswali na kupata majibu ya moja kwa moja kupitia mfumo huu. Lakini tatu, kuongeza uelewa wa vijana kuhusu nafasi zao katika maendeleo ya taifa na ushiriki wa kisiasa. Lakini pia kukuza matumizi ya teknolojia ya artificial intelligence na digital platforms katika elimu ya siasa, Utawala bora na demokrasia. Ndugu mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wetu wa vijana taifa, tunatambua kwamba tunaelekea katika uzinduzi wa kampeni, kampeni ambazo sisi vijana zinatuhitaji kushiriki kwa nguvu kubwa na kwa namna mbalimbali ambazo zitakiwezesha chama chetu cha Mapinduzi kujipatia ushindi wa kishindo ifikapo Oktoba 29, 2025. Kama tunavyojua, lengo kuu cha Chama cha Mapinduzi ni kushika dola kwa mujibu wa katiba ya CCM ya mwaka 77 toleo la Mei 2025, ibara ya 5 sehemu ya kwanza inasema, inaelekeza kushinda katika uchaguzi wa serikali kuu na serikali za mitaa Tanzania bara na Zanzibar ili kuunda na kushika serikali kuu na serikali za mitaa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande mmoja na kwa upande wa pili Zanzibar. Hii maana yake ni nini? Ni kwamba katika uchaguzi ambao tunaenda kuwa nao, tunao wagombea wetu mahiri ambao ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mgombea wetu wa nafasi ya urais, Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi ambaye ni mgombea mwenza wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, mgombea nafasi ya urais Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hivyo ni jukumu letu sote kuhamasishana na kuhakikisha kuwa CCM inashinda kwa kishindo na kura nyingi zitokane na sisi vijana. Vijana oye! Ndugu mgeni rasmi, kabla ya kuhitimisha utangulizi huu na taarifa hii, ninapenda kuwasihi vijana wenzangu kuwa matarajio yetu sisi viongozi na viongozi wa chama ni kuona haya tunayoshirikishana mahali hapa yakatusaidie kuendelea kujipanga vyema katika maandalizi ya uchaguzi mkuu. Mwisho wa yote, ndugu mwenyekiti, nachukua nafasi hii tena kuwashukuru watu wote mlioshiriki kikamilifu katika uzinduzi huu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nawashukuru sana. CCM oye!